Tuishauri dunia na umma kwa ujumla, na hizi ni faida za Kiislamu. Hivi sasa inasikitisha sana. Embu fanya ziara, tembelea pale Muhimbili au Amana au popote, mpaka vitoto vidogo vinafanywa dialysis, utakuta vimepasuliwa hapa figo. Habibi wangu huyu hapa Shekhe Saidi. Sheikh Saidi kuna sehemu alitupeleka huko Chanika huko. Umeshafahamu vizuri. Alipotupeleka huko Chanika huko, basi kuna ndugu yetu mmoja baadaye tulienda kufanya nasaha, ni mtenda kheri, ni mtenda kheri sana sana sana. Basi alikuja kwa tiketi ya Sheikh Saidi. Alipokuja kwa tiketi ya Sheikh Saidi, akasema katika kuangalia mawaidha haya aliona klipu ya matatizo ya figo kwamba imetibia watu wengi sana, na hizi online, kuna online ya Riyadh Online TV upande wa Insta ilitupia ile habari, dunia ilipata habari kubwa na watu wengi walikuja kupata dawa ile. Sijui Riyadh mwenyewe hata soda kama kishapewa tutajua huko. Umeona eh? Amepata thawabu nyingi kwa sababu watu wengi wamepona. Lenyewe linamtosha hilo. Kwa thawabu tu alipata nyingi sana. Sasa miongoni mwa watu ambao walillahi alhamd wamepata shifa, ndugu yake Sheikh Saidi alokuja mzee wetu akasema, Shekhe, nimekuja na mimi nimeona klipu kama ile. Sheikh Riyadh, huyo mzee klipu ameona kupitia mikono yako. Yule mzee alivyokuja hapa akasema, Shekhe, naomba hizo dawa, mimi ni yule ndugu yako na Saidi, alafu inshallah sina kitu. Unajua nilimwambia nini? Hizi dawa bwana, Allah katia taufiki, naziamini utapoa, utaenjoy. Na kwa sababu naziamini, nenda tu, ukimaliza utaniletea sadaka yangu siku yoyote. Yule mzee akaenda. Unajua la mwanzo linaopatikana, kwa mtu wa figo huwa anadhoofu sana na kuwa dhaifu. Basi kwanza akitumia leo tu, kesho akiamka wanakuwaga na njano nyingi kwenye macho, mdomoni, unakuta njano hakuna, afu anajihisi mzima. Alafu alikuwa pengine hapati kabisa haja ndogo, anaanza kupata na jasho hatoki, anaanza kutokwa na jasho. Tumefahamiana vizuri. Alafu tumbo linashuka. Unamkuta mtu, shekhe, sasa hospitalini niendelee au? Naambia sikuharamishi. Sikuharamishi. Ah, mimi naona bana kama nakuwa sawa, miguu inanywea. Nahama kidogo. Kuna askari mmoja alikuja hapa, alinitembelea. Alivyonitembelea akanambia, Sheikh, na hata naye akisikia hivi atanitolea ushuhuda. Akanambia, Sheikh, wameniroga. Ameenda kweli hospitalini, hakuna maradhi. Wameniroga, kwa hiyo wataka kuniua. Sasa kama wataka kuniua, unavyoniona hivi, naota hivi hivi, lakini nikimtizama huyu askari, njano imejaa kwenye macho, miguu imevimba. Nikamwambia una tatizo la figo, kuna tabibu na dokta. Dokta hawezi kukutibu mpaka akuingize kwenye mashine, lakini tabibu yale maelezo yako tu anakuhukumu. Ukimwambia bwana wewe una tatizo kadhaa, na sisi Allah akatupa upeo huo. Yani ukisema tu shekhe usimalizie, wewe una kadha kadha kadha. Si alikuja yule mzee wetu wa Kiwalani leo ajaja, shekhe, kifua kinaniuma hatari, yani nimetumia dawa za kifua ndo kinazidi. Nikamwambia subiri, mgongo unauma hauumi? Eh bwana unauma. Shekhe tena yupo yule mzee sijui nani yule, sijui Sio mzee Daka, muumini wako Huyo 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 mzee Njukute alikuja pale akatoa ushuhuda.
Mzee Daka. Njukute.
Nikamwambia kifua kinatoka jasho nyingi sana, na kama kuna kiungulia sana. Nikamwambia uumwi kifua. Wallahi tupo Kiwalani hii miaka 8 iliyopita. Nikamwambia shika hii hapa. Alimpa dawa hii. Nikamwambia madonda ya tumbo. Sheikh naumwa kifua. Nikamwambia si ukoi. Sikoi lakini nikamwambia ukifanya hivi kama madonda. Nikamwambia ushapona. Ushapona. Mpaka leo.
Kile kifua kimeisha. Sasa hizo dawa za kifua alizokunywa hatari, sio sehemu yake, sio sehemu yake. Ndio ujiulize sasa, ukae na daktari ujiulize, wewe unaumwa kichwa, lakini dawa lazima iende tumboni kwanza. Unajua kuna mashine gani pale? Unaumwa mguu, dawa inaenda tumboni kwanza. Umeona habari yake? Sasa yule ndugu yetu askari nikamwambia, akana imani yake, shekhe, nimerogwa. Nikamwambia sawa basi, nina dawa zangu hizi, lakini mimi mwenyewe najua namtibia figo. Nikamwambia hizi nimeshazipiga dua zikikamata uchawi hatari. Kabidi nimbebe, maana yeye akili yake haumwi figo, lakini mimi namuona huyu mgonjwa huyu atapotea huyu. Nikampa zile dawa chap, nikamwambia zinywe kesho usije, kesho kutwa usije, mtondogonjo. Wallahi tena ni kumbukumbu tu hatuna. Lakini kuna siku moja Sheikh Saimu tulikuwa tuna rekodi kukaa, kuna dada mmoja amekaa hapa na nywele zake hivi hajajistiri, na huyo bwana amekaa hapa. Baadaye nikamwambia wapande kule, ndio huyo alishindwa kupanda. Baada ya siku ya nne kaja kapanda mpaka ofisini. Ah, Sheikh, dawa kali imeua majini wote. Nikamwambia hilo figo ile sio za majini zile. Ala, mbona mmepima? Nikamwambia si tatizo, saa nyingine mna hasadi, hata ukiingia kwa kipimo hayaonekani. Sasa yule ndugu yake na Sheikh Saidi tukampatia zile dawa. Nikampigia simu Sheikh Saidi, nikamwambia na uhakika ndugu yako dawa zangu zitakuwa zimefanya vizuri, hebu niulizie ile sadaka yetu, maana kuna sadaka ndani yake. Riadhi ataka hela ya bando, hebu niulizie. Basi Sheikh Saidi sijui kama alinijibu au hakunijibu, lakini siku za usoni alinipigia yule mke wake simu, na ile voice ninayo, na voice nyingine kaongea na Sheikh Saidi pia iko, ananiambia shekhe, kwanza utusame, tumechelewesha ile dawa yako, mgonjwa wetu alipata nafuu, choo alikuwa hapati, choo kimepatikana, tumbo limeshuka. Mgonjwa wetu alikuwa hatokwi na jasho, akasema wallahi hizi dawa zimenibeba, zimenisaidia. Twende tena tukipata nafasi kwa shekhe, alafu tukishaenda kwa shekhe atuongezee na dua, afu atuambie zinatosha au zinafaa kuongeza. Basi ni kipindi tukawa tumekaa vizuri, tunapanga tutaenda leo, tutaenda kesho, tutaenda leo, tutaenda kesho, tutaenda tu. Unajua mtu akipoa anajisahau kidogo. Basi ghafla yule mzee akapatwa na hali ya maradhi tena, ahadi ikifika, akaenda hospitalini. Kufika hospitalini hajarudi, ndo kafa hapo hapo, inna lillah. Sasa yule mama anapigia mbia, kwanza alipata nafuu ya kutosha sana, lakini Allah naye alimkhtari. Nikamwambia basi, kwa sababu ameenda mbele ya haki, ilikuwa utuambie mapema, kwa sababu na sisi tunaweka kumbukumbu ya wagonjwa wetu, lakini nasi tuje kumzika shekhe letu, lakini kwa sababu katangulia mbele ya haki, na mimi ni sadaka yangu ya mchango wa sanda basi. Lakini nilikuwa ninapotaka kupasikia tu zimefanyaje, zimefanyaje. Daktari mmoja tu, yeye alikuja, sijui kama ni daktari kweli, wallahu alamu, akanambia bwana, mimi ni sehemu ya madaktari, tumeona wagonjwa wetu wanakuja kuja kwenu huku, wala simsemi ametokea wapi. Sasa hizi dawa za figo bwana, watu wana matatizo mengi, na hata mimi daktari mwenyewe ninayo haya matatizo. Sasa hizo dawa nataka unipe, ukishanipa nikazitumie, ili nikiona zinafaa tuje tuzungumze, jamii tunaisaidiaje. Nikamwambia sawa, utazipata dokta, bora we nimekupata wewe, utawapata watu wengi wasaidike. Dawa zenyewe hizi hapa tatu, ndugu yangu, si hizi tu. Nikamwambia kama kuna zingine unipe bwana, usio. Nikamwambia hizi tu. Nikamwambia hizi wewe nipe jibu kesho tu, kwa sababu wewe ni daktari. Haya bwana, nifungie shekhe. Sasa nikawa nimemfungia, lakini baada ya kumfungia, haya nipe ile sadaka yake. Akamwambia sasa, unajua mambo yetu ya mwezi sisi, niamini tu kaka, nitakuletea siku hiyo, nitakuletea na feedback yake. Sasa nishamfungia na mimi siwezi kushindwa kumnyima mtu dawa. Nikamwambia zitakupa majibu bwana. Basi baada ya hapo utaniletea. Akachukua dawa zile, mpaka wa leo sijamuona. Kwa hiyo pia vile vile aje anipe hata jibu tu kama hatonipa ile sadaka yake.
Nitajua nitaongea vipi na Sheikh Riyadh ili tukae sawa. Kwa hiyo dawa zile za figo mabwana ni hizi hapa. Kwa hiyo wale wenye matatizo kama hayo, ni watoto wachanga na nini, watumie hizi dawa, zitawasaidia sana.